Umefanikiwa kuliona hilo sufuria?
Hapana, inaonekana kuna mtu ameichukua.
Inawezekana vipi binadamu wa kawaida aweze kulishika au kuliona hilo sufuria?
Kwa kuwa imeshafika duniani, basi mtu yoyote anaweza akaishika.
Oh. Na huyo binadamu aliochukua hilo sufuria ni wa aina gani?
Kwa nilivyofuatilia, inaonekana ni mtoto.
Sawa. Inatubidi tuweze kulifuatilia hilo sufuria haraka sana iwezekanavyo. La sivyo tukienda mikono mitupu hawatatuelewa kabisa na watatuona sisi kama wasaliti. Kwa hiyo tulitafute hilo sufuria mpaka tulipate.
Arafa, njoo. Vipi, nilichokuagiza umeleta?
Ndio, nimeleta, upo ndani.
Na ile sufuria nani pale?
Wakati narudi dukani nimekutana nayo njiani, ndo nikachukua nikaja nayo huku.
Mwanangu, kwani unapenda kuchukua vitu vya watu lakini usi wizi huu. Kama mwenyewe anatafuta sufuria yake huko. Unataka tuletewe kesi za wizi? Mimi ndo nilivyokufundisha hivyo. Aya, naomba sasa hivi chukua hii sufuria, rudisha ulipotoa. Tumeelewana? Aya, changamka.
Hivi una uhakika kuwa njia itakuwa ndo hii?
Na uhakika. Lakini kinachonishangaza, yule mtoto alichukua sufuria simuoni, amenipotea.
Ah. Sasa itakuwaje? Na naona muda wazidi kwenda tu. Na kama nilivyokuambia hapo awali kuwa tukienda mikono tupu watatuona sisi ni kama wasaliti kiupande wetu.
Hatuna budi kaka, kwani hii ni ajali kama ajali nyingine tu. Hivyo hakuna muda wa kulaumiana kabisa. Kinachopaswa ni tutafute ile sufuria haraka iwezekanavyo, kwani ikiendelea kubaki huku huku duniani itasababisha matatizo makubwa sana.
Tayari nishairudisha.
Safi mwanangu. Sasa muda huu unatakiwa ukajisomee, ujiandae kwa ajili ya mtihani ili uweze kufaulu, uje uwe dokta mwanangu, uwasaidie wasiojiweza. Sawa mama? Alafu nimeongea na baba yako, nimwambie akuletee zawadi.
Sawa.
Pole kwa uchovu wa safari kaka. Na vipi kuhusu kesi ya marehemu kaka? Kutokana na mirathi zake uliofuatilia vipi, umeshinda?
Hilo kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa maana hata mimi sikutegemea kwamba tungeweza kushinda hii kesi na mahakama kunikabidhi mali zote za marehemu na hati zake, kwamba dokumenti zote za marehemu na hati zote ziko ndani ya ibegi. Kwa hiyo kuanzia sasa mali zote za marehemu mimi ndio nitakayeziongoza na zitakuwa chini yangu.
Mungu mkubwa kwa kweli, mpaka kuweza kufikisha kumiliki mali za kaka mikononi mwetu na kukabidhiwa kwa zako. Na pia nikupongeze sana kakaangu kwa juhudi yako, maana umeweza kufuatilia kesi ya kaka na kushinda na mali zote kukabidhiwa wewe.
Basi sawa, mimi acha nirudi nyumbani, kwa maana ni muda mrefu sana tokea nimetoka. Nadhani unajua mizunguko kufuatilia kesi mara mahakamani mara huku. Kwa yani imenigharimu kuchukua siku nyingi sana na sijui familia yangu mpaka sasa inaendeleaje. Kwa hiyo mimi nahisi kesho au kesho kutwa uje nyumbani ili tuzungumzie kuhusiana na masuala haya ya mirathi ya marehemu.
Usijali, wewe nenda kapumzike tu. Mimi kesho asubuhi nitafika kwako ili tuweze kuongea vizuri hilo swala. Kama mali za marehemu kakaangu zipo chini yako, inamaanisha sina urithi tena kwa marehemu. Siwezi kukubaliana kirahisi rahisi, yaani nitahakikisha kwa hali na mali hizo mali za marehemu zote nizimiliki mimi. Hata kumwaga damu nitamwaga tu. Kama kuuana, utanisamehe kakaangu, ni prazi kukuua ili nizimiliki hizo mali.
Hii dunia ambayo ina maajabu. Hii ndio usipostaajabu ya Musa utaona Firauni. Niliwashuhudia watu wawili wakiwa wamevaa mavazi meusi, tena wa kike na wa kiume, na wakiingia hapa, lakini haionyeshi dalili yoyote ya kuingia mtu na kukanyaga kanyaga sehemu hizi. Ina maana itakuwa ni kiini macho au akili yangu imechoka kutokana na uchovu wa safari. Hii dunia kweli ina mambo, na ukiifuatilia dunia kuna mengi sana huwezi ukayamaliza.
Mama Rafa? Mama Rafa?
Karibu baba.
Marahaba. Ujambo eh?
Jambo.
Mama yuko wapi?
Mama katoka mara moja.
Ah. Na vipi umeenda shule leo? Aya mwanangu soma eh? Uje utusaidie baba zako. Tena imani mwanangu utakuja kuwa daktari mzuri sana. Na utakuwa unatuchoma sindano mimi na mamako. Ah, nipelekee begi yangu ndani.
Kwa sasa hatuna budi kukaa kwenye huu mti mpaka pale tutakapopata ile sufuria, kwa maana mpaka sasa hivi hatujui ile sufuria ilipo, na tukisema tutoke hapa twende kule hawatuweza kutuelewa kabisa, wanaweza hata kutuua. Kwa hiyo hatuna budi kuendelea kukaa kwenye huu mti.
Ni kweli unachokisema, na kama hapo awali nilivyokuambia kuwa tukienda mikono mitupu tutaonekana sisi ni wasaliti na kuna kitu kibaya kitatukuta juu yetu. Kwa hiyo tuendelee kusubiri mpaka pale tunapoipata ile sufuria, na tunaweza tukarudi nyumbani.
Ni sawa.
Haiwezekani, haiwezekani kabisa. Na siwezi kuona mali za marehemu kakaangu zinakuwa chini yake. Lazima nifanye kitu ili kuhakikisha mali zote zinakuwa chini yangu na sio kwake. Yeye kwanza ana familia na hawezi kuziongoza mali zote. Siwezi kukubaliana na hili, na lazima nifanye kitu ili zile mali ziwe chini yangu.
Wenyewe huko. Ah, kaka bwana, sina maneno mengi ya kuongea, ila pia nikushukuru na nikupongeze sana kaka kwa kuweza kufuatilia mirathi za kaka yetu mpaka kuzimiliki kwenye mikono yetu, maana sikutarajia kama tutazimiliki zile mali kuwa kwenye mikono yetu. Alafu kaka, mali zishafika kwenye mikono yetu, kilichobakia ni masuala ya mirathi. Tukae chini tuongee, kila mtu pasu kwa pasu, mbando mbando, kila mtu afe na chake, maana vifo mikononi sasa hivi. Unaweza ukafa hapo afu mali zile wakachukua wanao na wake zako.
Hapa bwana, nimekuja tu kukujuza upange siku, upange muda, tukae kikao, tugawane mali za kaka. Kama nyumba ya kule tunaiuza au tunapangisha, basi ijulikane moja.
Hivi Kunze, wewe una akili kweli? Marehemu toka amekufa hana muda mrefu, halafu sisi leo tugawane mali. Wewe unafikiri watu ambao wanatutazama katika hii familia watatufikiriaje sisi? Tutaonekana kama tumemuua marehemu, yani kama tumefanya njama ya kumuua ili mali tulisi mali zake. Hebu tumia akili. Kwa hiyo ina maana muda wote ulikuwa unasubiri kakako afe ili mali ulisi mali zake, si ndivyo? Kwa sababu marehemu hakuacha mtoto wala mke. Ina maana hii ndio dua yako ulikuwa unaiomba muda wote kwa marehemu afe tu ili ulisi mali zake. Kwa hiyo unashindwa kujishughulisha na vilimo, kazi zozote huko nje. Hivi kwa una akili kweli Kunze wewe?
Mimi bwana, mtu huogopa maneno ya majirani, maneno ya watu. Mimi naona kama ni mtu ambaye anakimbilia maana, anakimbia mafanikio. Haina hiyo. We bwana, kaa chini, tafakari. Iwe lini tugawane mali? Maana ukiongea chochote hapa mimi sikuelewi wala sikusikii kaka. Yaani hapa mimi hilo ndio lilonileta. Ulivoniambia hapa njiani, bwana mali umeshazimiliki mkononi mwako, nikaona nisicheleweshe mada. Nikija hapo na nikusikilize wewe naona nitacheleweka. Wewe bwana, 40 kisha fanya mali tugawane. Sitaki maneno mengi kakaangu, tutavunjana. Hapo bwana, wewe fanya tu.
Hem, naomba unisikize kwa makini. Hizi mali kwa sasa kama nilivyosema hapo awali kwamba ziko chini yangu, na ikifikia wakati kwa ajili ya mgao basi tutazigawa, lakini kwa sasa siwezi nikatoa maamuzi ambayo yalikuwa sio rasmi, kwa maana marehemu tokea amekufa hana muda mrefu. Kama huna kazi za kufanya na umekuja hapa kwa ajili ya kufuatia hizo mali za marehemu, basi kwa sasa hapana, kafanye shughuli zako, ila ukifikia wakati ambao unastahili mali za marehemu tugawane au tukabidhiane, basi nitafanya, ila kwa sasa hapana.
Naondoka. Ila nikirudi hakikisha bwana, mguu mosi, mguu pili, kushoto yangu, kulia yako, kila mtu afe na chake.
Sungura alikuwa mjanja sana na alitumia ujanja wake kumdhulumu fisi. Kuna siku alipanga safari, na katika kupanga safari sungura akamwambia fisi kwamba kuna sehemu akifika kuna shimo na hauwezi kupita hapo bila kutoa mikate. Kwa hiyo ukisikia sauti inasema mikate mikate, inabidi utoe mikate ndio unaweza kupita. Basi bwana wakaondoka. Wakafika ile sehemu, sungura akamwambia fisi, ngoja kwanza naenda kujisaidia. Kumbe sungura ndo alikuwa anatumia ile sauti kwenye lile shimo. Akaenda pale akanasema mikate mikate. Fisi aliposikia vile akakumbuka kwamba rafiki yake alimwambia ukisikia mikate mikate inabidi utoe mikate, la sivyo huwezi kupita pale. Basi fisi akatoa mkate, akasikia tena mikate mikate, akadumkiza tena mkate mpaka mikate yake yote ikaisha. Basi baada hapo sungura akatoka kwenye lile shimo, akarudi kwa rafiki yake fisi. Waliporudi pale, Baba Arafa, wapi tena usiku?
Natoka mara moja naelekea kwa mzee Asumani, kwani na mazungumzo naye ya umuhimu sana.
Lakini huoni kama sasa hivi ni usiku sana na ni hatari wewe kutembea huko nje peke yako? Kwa nini usirudi ndani ukapumzika alafu kesho ndo ukaenda kuzungumza naye?
Najua mke wangu, lakini hili jambo ni muhimu sana na sihitaji kulipoteza kwa muda huu. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji nini nikakutane naye.
Naelewa una shida naye, lakini sasa hivi ni hatari sana kutembea wewe huko nje. Rudi ndani tu ukapumzike, utaenda kesho.
Unajua nashindwa kuelewa kabisa. Takribani siku nzima imeshapita sasa, na bila kufanikiwa kulipata ile sufuria, na hata huyo mtu aliyochukua ile sufuria bado hatujaweza kumuona. Hichi kitu kinaniumiza kichwa sana, hasa muda unazidi kwenda. Hivi unahisi kuwa atakuwa anatufikiriaje? Si wanatuona kuwa tumewageuka na tumeshaleta usaliti juu yao.
Sikia kaka, nikwambie, hatuna budi ya kuendelea kukaa tu hapa mpaka pale tutakapolipata hilo sufuria, kwa maana tukisema turudi kule bila kuwa nayo sufuria, wanaweza hata wakatuua, kwa sababu hawataweza kutuelewa kabisa. Kwa hiyo tunapaswa tu kuwa wavumilivu na kuendelea kufuatilia ni nani ile sufuria aloichukua na ameenda nayo wapi mpaka tutakapoipata. Lakini kwa sasa hatuwezi kurudi nyumbani kwa bibi, tutaweza kujisababishia matatizo makubwa sana.
Nyewe kina nani nyie? Na mnafanya nini shambani kwangu? Aha. Nishajua. Mnashindwa kuongea kwa sababu nimewafumania. Bila shaka nyie ndo wezi wenyewe. Afu kila siku nahangaika, mazao yangu yanaliwa, nasingizia nguruwe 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 nguruwe. Naumiza akili yangu mimi. Kumbe nyewe watu ndo mnafanya udhinifu. Afu mbona naongea mnijibu? Kila siku mwenyekiti ananiona mimi akili yangu chizi. Sasa leo nataka ndo nikamwaminishe, kwa sababu haiwezekani mimi kila siku mazao yangu yawe mimi tu, wengine mazao yao yanabaki. Afu sasa hivi naona wezi wa nyie wa 2000 nye, naona sijui mmekuja na tekniki mpya, mnavaa magauni meusi ili tuogope. Mimi nasema leo mmeyatimba. Hivi mnajua kwanza mimi ni nani? Mimi ni kiboko wa Kinyamkela, wachawi, vikaragosi, vina banangai, yani mimi ndo mwenyewe. Kwa mimi siogopagi kitu. Mimi nasema leo mmeyakanyaga, ama zako ama zenu. Ngoja kwanza niweke ndala langu hapa. Ndo ni He? Nyie watu nye. Nyie.
Unakimbia tu mkuku mkuu kiolela olela nginja nginja bila kuangalia mbele kama kuna mtu. Watu wengine bwana sio wapoje. Na ungenivunja mkono ungeelewa kwa nini asali hailiwi bila kuchokoza nyuki. Na wewe unitambui vizuri wewe.
Da, kwanza nitangulize samani mheshimiwa. Ujue nini? Mimi katika dunia hii sijawahi kufikiria kama uchawi upo. Ujue leo ndo nimegundua kwamba dunia ni duara, afu kwa nini watu watudondoke? Ujue kipindi natoka huku naenda huku shambani kwangu leo. Nimefika shambani nimekutana na watu wawili. Wamevaa maguo meusi. Umeona? Sasa mimi kwa haraka haraka nikajua wale ni wezi wanafanya nini shambani kwangu. Sasa nilifika pale shambani nikawa nawaongelesha. Kwa sababu mimi mazao yangu yanaliwa sana shambani. Niangu wote niwakamate niwapeleke kwa mwenyekiti. Sasa kipindi naongea nao nichukue sheria ya kuwakamata. Kipindi nachukua hizi ndala hizo unaona hapa nilivyozivaa hivi. Ghafla wamenipotea hata sijui wameenda. Sasa hapa ndo sijaelewa kwamba wale ni wachawi au ni majini. Yaani unapoona hapa mheshimiwa, mimi na hofu, yani sielewi naweza nikafanyeje, yani mimi sielewi, naogopa vibaya hapa.
Hivi unaongea nini wewe? Yaani vijana wengine hawa, alafu nishagundua. Hizi bange zenu za mchana mchana hizi zinawapeka pabaya. Yaani mnawaluka waluka tunalanduka landuka tu. Ah. Alafu hawa vijana wengine sio wanatokaga wapi? Kuharibu tu mipango ya wenzao. Ipo tu kwa ajili ya kuharibu tu michakato ya watu. Ah. Kisha nilibia mudi ila ngoja niende.
Kaka, na wasiwasi mkubwa sana na yule mwanadamu aliotuona. Hivi unahisi yule binadamu aliotuona kule hajatutambua kabisa sisi ni kina nani? Na unajua kabisa sisi na binadamu tuna utofauti mkubwa sana, hatupatani kabisa. Kwa hiyo kama kweli ametuona, huoni kama itatuletea matatizo makubwa sana kwetu? Na wasiwasi sana kaka juu ya hilo.
Hapana, hawezi kufanya jambo kama hilo, na hata kama ikija kutokea kasubutu kufungua kinywa chake, basi nitahakikisha nitafunga mdomo wake, kwa maana tunaishi hapa duniani kwa siri siri sana, yaani tunaishi kwa kujificha, na tumekuja hapa kwa lengo moja tu, kuhakikisha tunaitafuta ile sufuria na kuondoka nalo, na sio kuanza kuhangaika na binadamu tena. Ila ikitokea kuna mshenzi kaingilia kazi yetu, basi nahakikisha nakula naye sahani moja.
Basi sawa kaka, yatubidi tuongeze umakini mkubwa sana, kwa sababu unajua kabisa binadamu sio watu wazuri kabisa kwetu. Kwa hiyo yatupasa kuwa makini sana.
Kuhusu jambo hilo ondoa shaka kabisa. Na nakumbuka nilishawahi kukwambia kuwa ukiwa karibu na mimi basi hakuna kitu chochote kibaya kitakachokukuta.
Sawa kaka.
Halafa. Halafa.
We nini?
Nimeota mama.
Umeota? Umeota nini tena?
Sufuria ikiwa inaniita.
Jamani jamani, Arafa. Kwa sababu hivi umeanza kuota vyombo vinakuita. Si ndoto za kitoto hizo jamani.
Alafu nimemuona ba mdogo Kunzenza anatia sumu kwenye chai.
We mtoto wewe. Mbona unaongea mazito hivyo mwanangu jamani? Wewe ba mdogo wako atoke huko aje atoke sumu kwenye chai jamani kweli? Yaani hizo ndoto zote hazina hata maana ulizoota. Kwanza kumekuta na unaota mindoto ya ajabu. Hebu amka hapo jiandae uende shule bwana. Nimeota ba mdogo anaweka sumu kwenye chai. Jamani. Jamani, asa tena kamwaga ile chai. Yaani bani kati dakika 5 hazijaisha. Kitendo cha kuingia ndani natoka chai imemwaga jamani. Mambo gani haya jamani? Nishachoka jamani. Sipendi. Sio ndo nini hivi? Ah.
Mama Arafa, vipi mke wangu? Na mbona unazungumza peke yako? Una matatizo gani?
Acha tu mume wangu. Nimebandika chai, nimeingia ndani, hata dakika 5 hazijaisha. Nakuja hadi chai imemwagwa. Na ndo ninachojiuliza ni nini kimemwaga chai? Yaani nachoka mwenzangu.
Sasa mke wangu, hilo ndio jambo la kujiongelesha mwenyewe kweli? Hali ya kuwa unajua kwa hapa una mifugo mingi sana. Huenda ikawa ni kuku tu ndo ambao amemwaga hiyo chai. Na haina budi ya kupeleka mpaka wewe kuongea peke yako.
Mbona siku zote wamwagi ndo wamwage leo?
Sikia mke wangu, hilo isiwe tatizo kwa upande wako. Hemu kachukue maji mengine unaobandike chai hapo.
Haya, ngwangu bandike chai nyingine.
Yes! Yani hapa kalo kwatu. Kalo baridi. Yani fulu amani. Yani nina furaha kwa kulitimiza jambo langu. Kilichobakia ni kusikiza milio tu. Kadondokea huku, kadondokea huku, kadondokea kule. Na mimi sasa nikisikia ile habari najitokeza tu. Kuna nini? Kuna nini? Familia nzima naiteketeza. Kaka naye kwisha habari, mkeo naye kwisha habari, na kitoto kile kitachukua mali kwisha habari. Ila hakuna mtu anayependa kufa maskini. Kwa hata mimi pia napambania mali na mimi niitwe tajiri. Ila kaka kilichomponza huruma yake na zile eka eka zake. Oh, ngoja mpaka 40 iishe ndio mali itajua kana vipi na vipi. Ila kwa sasa hivi nazimiliki mimi. Ili mali tu anipige KO. Hapana. Yani kwanza yani ndo inatokea nimekuwa boss. Mali zote nazimiliki mimi za ulisi. Si nitakuwaje? Nasi nitabadilisha mwendo. Nitajinadi. Ah, shakuwa bosi tena hapo. Yaani najikuta ile mtu fulani hivi kama gentleman. Mimi na roho mbaya. Ila ngoja. Acha nisikilize matokeo. Bosi mtarajiwa.
Hapa tulipofika nahisi pana kutosha. Uende shule sawa eh? Ukasome vizuri, msikilize mwalimu vizuri. Usigombane na wanafunzi wenzio, sawa? Alafu ukirudi utakuwa nikupikia chakula kizuri. Sawa mama eh?
Sawa mama, nimekuelewa.
Ah, nenda shule.
Kaka, nina wasiwasi sana juu ya huko uendapo. Mimi naona bora hata tungeenda wote tu.
Hapana Wende, wewe nakuomba uendelee kubaki hapa hapa katika huu mti, na mimi ngoja niende nikajaribu kulitafuta hilo sufuria, huenda naweza nikalipata. Lakini tukithubutu kuinua miguu yetu na kuongozana wote, nahofia juu ya usalama wetu, huenda kuna madhara makubwa sana yanaweza akatukuta. Kwa hiyo kitu ninachokuomba, usiondoke katika huu mti, baki hapa hapa mpaka nitakaporudi.
Sawa, nimekuelewa kaka, ila kitu ninachokuomba uongeze umakini mkubwa sana na uwe mwangalifu huko uendapo, maana unajua kabisa binadamu sio watu wazuri.
Usijali kuhusu hilo Wende, mimi nipo makini zaidi ya wewe unavyofikiria. Nitaenda salama, pia nitarudi salama, ila kama nilivyokuambia hapo awali, nakuomba usiende sehemu yoyote ile, unisubiri mpaka mimi pale nitakaporudi. Sijui tumeelewana?
Sawa.
Halafa. Halafa.
We ni nani? Namwona sauti yako inaniita mara kwa mara.
Mimi ni sufuria na familia yako iko kwenye matatizo makubwa sana, maana baba yako mdogo anahitaji kuangamiza familia nzima ili tu alisi mali za baba yako.
Nitaamini vipi kama babangu mdogo ni mbaya?
Usijali, nitakuaminisha tu kama nilivyokuonyesha kwenye ndoto. Na mimi ndio mkombozi wako niliyokukomboa na ile chai iliyotiwa sumu.
Ina maana wewe ndio ile sufuria ulogonga chai mpaka ikamwagika?
Ndiyo, mimi ndiye.
Sawa, lakini mimi mbona sikuoni?
Utaniona tu endapo nikikamilisha kukusaidia. Pia na wewe nahitaji unisaidie.
Ni msaada gani unahitaji kutoka kwangu?
Vipi mjomba?
Nipo sawa tu.
Safi. Mimi wakati nimekuja hapo nimekushika bega unakimbia kama mwizi hapo. Unasema safi.
Ila au nipo sawa tu.
Au upo sawa au kuna vitu vingi tena vimetokea mjomba?
Ujue mjomba, ujue mimi nashindwa kuelewa kabisa hii dunia. Manake mambo yaliyonitokea leo, yaani paka sasa hivi nimekaa siamini kama ni kweli au vipi. Kwa sababu leo Nilienda shambani nikakutana na watu wawili. Sasa wale watu kipindi naongea nao walinipotea kwa mazingira ya kutatanisha. Sasa kama kusema wale ni watu, hapana, au ni majini wamejivisha ngozi ya binadamu. Manake kusema ni watu sio kweli, sababu kama mtu nilikopo na okota ndala kuinuka siwaoni.
Mjomba bwana. Kwa ndo mambo ya kukaa kuwaza. Mimi nifikiri mjomba wangu nimekuja hapo unawaza mambo ya maana, eh? Unawaza mambo ya watu, sijui watu sijui wamefanya nini jamani. Labda hao watu wamekuja hapo shambani, unachimba chimba miogo, waibe waondoke. Alafu nakaa unawaza kweli? Mjomba.
Ujue mjomba wewe hujui tu. Mimi najua kwa sababu limenitokea mimi. Ila likikutokea wewe ndio utakuja kuniambia mjomba nilichokiona ni nini.
Ah, hamna.
Oh, mtoto. Pia unaonekana ni mtoto mzuri sana. Jina lako nani? Watoto wazuri kama nyinyi hamtakii kuwa wajeuri. Na usiniogope muonekano wangu. Niambie tu unaitwa nani?
Mimi naitwa Arafa.
Oh, Arafa. Ni jina zuri sana. Pia jina lako limeendana na muonekano wako. Kingine unaonekana ni mtoto mwenye bahati kubwa sana.
Oh, hii nzuri. Kwa staili hii napiga simu zaidi ya mara mbili alafu hawapokei. Hatimaye Jambo langu na imani itakuwa imekamilika. Wote sasa hivi watakuwa wafu wale. Maana kwa ile sumu niliyoweka kwenye chai haichekeshi.
Baba Rafa, ndo unatoka?
Mimi ndo natoka. Ile safari nilikwambia jana usiku kwa nahitaji kwenda kwa Mzee Asumani. Nahitaji nikazungumza naye. Na baada ya hapo nitarudi nyumbani.
Lakini mume wangu, tangia urudi mjini kufuatilia mirathi za mali ya kaka yako, hatujawahi kukaa chini tukazungumza. Na sijui lini tutakaa chini tukazungumza.
Hapa kilichobakia kama ndugu wa familia, inabidi niwahi na niangalie mchakato wa msiba unaendaje, ili watu wasije kunihisi vibaya. Maana mara mbili kupiga simu mara mbili sio kawaida, na asipokee. Na kama atakuwa amekufa wote, basi nitahakikisha mali zote nazimiliki mimi, na nitakuwa mtawala wa zile mali zote.
Sawa mke wangu, lakini kwa sasa niko busy sana kwa kuwa na mambo mengi ambayo nayafikiria kuhusiana na masuala ya mirathi ya marehemu. Kwa hiyo nitakapokuwa sawa, basi nitakaa chini na nitakushirikisha, lakini sio kwa sasa, na wala sihitaji kuingiza katika hii hatia.
Ila kumbuka mimi ni mke wako, na usiponiambia mimi sitamwambia nani mtu mwingine.
Nalijua hiyo, lakini kwa haya ambayo nayopitia sihitaji nayo upitie, ila ikifikia wakati kama mke, basi nitakushirikisha, wala usijali mke wangu.
Sawa.
Kama siala vile, hatimaye naenda kuwa tajiri. Naenda kuwa tajiri wa kijiji kizima, na nitavimba, nitatamba, na hakuna wa kunibabaisha. Kunzenza. Ah, Kunzenza. Sabuni ya roho mie. Ah, nisipoteze muda, ngoja kwanza niwahi.
Vipi kaka, za huko utokako? Na vipi umeweza kugundua mahala sufuria ilipo?
Hapana. Kwani nimeweza kuzunguka kila eneo, lakini nimeshindwa kabisa kufanikiwa kuliona hilo sufuria. Hivyo nashindwa kuelewa kiukweli kwa nini ile sufuria limekuwa gumu sana kuliona kiupande wetu. Kipindi mimi nina mawazo juu ya hilo sufuria, wewe una kazi ya kunicheka. Hivi unaweza kuniambia kuwa kipi kinachokuchekesha?
Hapana kaka, sio kwamba nacheka kwa ubaya, ni furaha tu nilokopo nayo, kwani nimeshagundua mahala sufuria ilipo na nimegundua mpaka nani alochukua.
Kama ni hivyo basi itakuwa ni jambo zuri sana. Ndio maana nakupenda sana dada yangu, na kila safari nahitaji uwepo wako, kwa maana ni mtu muhimu sana katika maisha yangu. Basi kama ni hivyo, haina haja ya kupoteza muda, tunaweza tukaenda mahali husika, kwa maana nimeshachoka kuishi duniani. Tunaishi kwa mateso, kwa kujificha, hatuna uhuru. Hivyo basi tunaweza tukaenda.
Wenyewe humu ndani kwa ukimya huu naona kama mambo yametiki, yameenda vile nilivyopanga. Odi.
Shemeji.
Karibu shemeji.
Ishakaribia. Kwema huko?
Kwema kabisa.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Sijui humu ndani wote wazima?
Si wazima, tunamshukuru Mungu. Sijui wewe.
Kaka naye
anaendelea vizuri, ametoka ameenda kwenye mishemishe zake.
Hata kale ka mwanangu Kaalafa nacho kanaendeleaje?
Ajambo kabisa, mzima, yuko shule.
Kwa hiyo una maana kuwa kaka ni mzima kabisa na kaenda shambani?
Eh, ameenda shambani. Vipi? Mbona uko hivyo? Uko sawa kweli wewe?
Nilikuwa napita tu nikaona ngoja nije kuwasalimia, maana si unajua binadamu vifo viko mkononi, muda wote unaweza kusikia fulani katondoka, fulani amefariki. Kwa nikawa tu nije kuwasalimia ndugu zangu, na kikubwa mpo wazima wote, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Basi shemeji, ngoja mimi nielekee hapo mbele, nilipita tu kusalimia.
Haya, karibu. Vipi? Mbona kama yuko sawa? Ni kama kachanganyikiwa hivi.
Ina maana hiyo sufuria ambayo tunayohangaika kutafuta muda wote ndio ipo mahala hapa?
Ndio, na uhakika kaka, ipo hapa hapa.
Haina haja ya kupoteza muda, tunatakiwa tufanye kilichotuleta ili tuweze kuondoka.
Hivi inawezekana vipi? Yaani niweke sumu kwenye chai alafu watu mpaka sasa hivi bado wako hai tu. Au hawajanywa ile chai yenye sumu? Ila hapana, lazima tu angekunywa ile chai. Au ile sumu haifanyi kazi nini? Mwenyewe nimetoka huko nimejiandaa na kilio cha mbwa mwitu. Niende pale nijilizelize kama mtoto alokosa maziwa. Alafu naenda pale nakuta tu eti oh, habari yako shemu, habari yako shemeji. Namuuliza kaka anaendeleaje, anasema kabisa kaka yuko vizuri na kaenda shambani. Wanatafuta nini wale? Ila kama nimewakosa kwa sumu, nitatafuta tu njia nyingine ili niweze kuwapata. Yaani aishi mpaka aishi hapa. Acha inyeshe tuone panapovuja. Yaani chuma chuma tu. Antambui.
Kaka, mbona tumeondoka ghafla vile? Kuna nini?
Ina maana wewe yule binadamu aliotoka nje kumuona? Fahamu kitu kimoja wende. Kama tumeamua kuianza kazi rasmi, basi haitakiwi jicho lolote la mwanadamu wa kawaida kutuona. Kwa maana akiweza kutuona atakuwa karibu mpango mzima.
Na kitu kingine kizuri zaidi, tumeweza kufahamu eneo husika kuwa sufuria lipo pale. Kwa hiyo kuhusu mambo mengine, ondoa wasiwasi kabisa, tunaweza kuianza kazi hata baadaye, muda bado tunao.
Basi sawa kaka, nimekuelewa. Ila sasa hivi kinachotakiwa ni kuwa karibu sana na ile nyumba mpaka tuweze kuipata ile sufuria na tuondoke nayo.
Hicho kitu ndio ninachokipendeaga, sio kuanza kutoana malawama tena.
Sawa kaka.
Mume wangu, mbona kama uko sawa? Alafu umekaa kimya. Ni nini kinakusumbua?
Ni kweli mke wangu, sipo sawa, na kuna mambo ambayo yananisumbua sana akili yangu, na mpaka sasa sikuweza kupata utatuzi wake, na nashindwa kuelewa mwisho wake si utakuwaje.
Nini hicho kinachokusumbua mume wangu mpaka unashindwa kuniambia mimi mkeo?
Ba, be, bi, bo, bu, ma, me, mi, mo, mu, za, ze, zi, zo, zu.
Halafa.
Cha, che, chi, cho, chu.
Halafa.
Ni wewe sufuria?
Ndiyo Arafa, ni mimi sufuria.
Yaani umekaa kimya, umekuwa msiri. Hivi usiponiambia mimi, nani mwingine utaambia matatizo yako?
Mke wangu, kuna mambo mengine natamani kushirikishe, lakini nashindwa kukwambia kwa sababu ni mtoto wa kike. Alafu nikiangalia upande wa pili, wewe ni faraja yangu kwa upande. Kwa hiyo sihitaji pia huu mzigo unaobeba mimi na wewe ubebe, kwa sababu wewe ndio unatakiwa unifariji muda wote ambapo napokuwa mimi na mawazo na na matatizo, na ndio maana sipendi kukushirikisha, ila na imani nitakuwa sawa tu, usijali mke wangu.
Hakika wewe ni mtoto mzuri sana, pia ni mtoto mwenye nyota nzuri. Pia nilikuwa nahitaji unisaidie, maana mimi ndio msaada wako na wewe ni msaada wangu.
Ni msaada gani unahitaji kutoka kwangu?
Kuna majini wabaya wanahitaji kunichukua na kunipeleka mahali, na huko wanaponipeleka si pazuri kwangu, nahisi nitateseka. Hivyo nilikuwa nahitaji unisaidie.
Nitawezaje kukusaidia na mimi mtoto mdogo sina nguvu?
Sijasema ukagombane nao au ukapigane nao, ila nataka unifiche ili wasinione.
Nitawezaje kukuficha wakati vyumba vyetu vyote vimejaa watu? Si watakuona?
Na vipi huko ulipoenda kwa mzee Asmani?
Odi. Odi wenyewe.
Karibu.
Sasa hizi
Ya bwana, salama kabisa.
Samani, sijui mzee Asumani nimemkuta?
Ah, kwa sasa mzee Asumani hayupo, na hivi tuzungumzavyo ameelekea kwenye vikao vyake vya kiserikali.
Sawa, kwa maana nilikuwa na shida naye pia na mazungumzo naye muhimu sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba akirudi, naomba umueleze juu ya ujio wangu.
Ah, basi sawa, haina shida. Akirudi nitamfikishia ujumbe huu.
Na hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Sijasema unifiche nyumbani kwenu, Arafa.
Arafa, nilikusikia unaongea na mtu, ulikuwa unaongea na nani?
Hapana mama, niko hapa najisomea tu.
Aya, muda umekwenda. Nyanyuka hapo kalale, kesho wahi shule.
Mama!
Nini tena mwanangu?
Nimeota.
Maana umekuwa sasa hivi ni mtu wa kuotaota mara kwa mara. Haya, umeota nini tena safari hii?
Nimeota baba akiwa anamezwa na nyoka.
Mwanangu, ndoto gani hizo jamani? Hivi huyo nyoka hajammeza baba yako kweli? Au umekuwa na michezo mingi inapelekea mpaka unaota ndoto za ajabu?
Ni kweli mama, nimemwona baba akiwa anamezwa na nyoka.
Au hizo movie movie unazoangalia za kutisha? Sasa hivi nataka upunguze kuangalia hizo movie. Yaani sasa hivi sitaki uangalie hizo video video. Kwanza kushakucha, amka ujiandae uende shule.
Mume wangu, mume wangu, mbona sikuelewi mume wangu? Toka nimefika hapa una furaha, yaani kama una msiba hivi au kuja kwangu hujafurahi? Hmm? Sikuelewi maana toka nimefika hapa yani una furaha kabisa. Eh? Au una mwanamke huko nje ndio maana uko busy hutaki kuongea na mimi.
Hivi mwanamke unaongea ongea nini wewe? Basi sikuelewi. Unaongea vitu ambavyo havina hata mantiki yoyote. Mimi ningetarajia labda kwa muda huu nilotulia hapa ungeniambia, "Mume wangu, vipi? Kuna matatizo gani humu ndani? Unapitia changamoto gani?" Kuna mambo kibao unayoyawaza sasa hivi. Sio kukaa unaongea ongea vitu ambavyo hata havieleweki. Sasa hivi nawaza niwe mtu mwenye hela, niwe tajiri, niwe mtu ambaye mwenye kuheshimika humu mtaani. Mke wangu na wewe nataka unawiri, nataka uishi vizuri, nataka urembeke, kila mtu akikuangalia aone kweli Kuzeza anahudumia. So unakaa kaa unawazawaza tu ujinga ujinga wako ambao hueleweki. Kwa sasa hivi ushaniharibia mudi yangu. Hata ukaa nyumbani naona kero tu. Unaongea vitu ambavyo havina hata msingi maalum.
Mume wangu, yaani mimi naongea na wewe, wewe unaondoka. Eh.
Vipi? Toka ulipokuja unasimama tu. Kwa una shida gani? Fanya haraka tumalize kazi ya watu je.
Unajua nini mwanangu? Kuna kitu mzee kinanisumbua vibaya. Yaani kuna kitu kinavuruga akili yangu, kinasababisha mpaka sasa kinaninyima kabisa furaha.
Kuna matatizo gani? Wakati umezaliwa kiume unabidi upambane na changamoto. Shida gani wewe inakusumbua mno?
Ujue leo na siku ya sijui na siku ya ngapi sijakanyaga kule shambani.
Kwa nini?
Kuna kitu vimenitokea kule shambani. Mpaka shamba langu mwenyewe naliogopa, naliona kama kituo cha polisi au kambi ya jeshi. Ujue kuna siku nilienda shambani nikakutana na watu wawili.
Ila kwa haraka haraka kusema wale ni watu, kwa nilivyofikiria mimi sio kweli, sio ni watu. Wale watakuwa ni majini.
Kweli. Unasema ni cha kweli kabisa.
Yaani kwa sababu kipindi naongea nao nilikuwa nawajibizisha, mimi mawazo yangu nikajua wale ni wezi. Sasa naokota ndala nainuka, siwaoni, sijajua walielekea wapi. Ndio maana iko kitu mimi kinanyima raha mpaka nifanye naogopa, yani shamba langu lenyewe ile kwenda mimi naogopa vibaya mno.
Ila inawezekana kwa kweli. Maana wanaweza kuwa wametumwa waje kuzumu ile shamba. Umejaribu hata kwenye njia yoyote, hata kwa waganga waganga hivi?
Kwa waganga bwana sijaenda, ila kwa sababu hilo wazo umeniingia.
Jibuti. Vipi tena?
Hakika siku zote dawa ya mbea ni kufunga mdomo wake, na mimi sikuwa na budi kukata kinywa chake, kwa maana nimeshamwahidi tayari dada yangu kuwa mtu yote atakayejaribu kuingilia kazi yetu, kutoa siri ama kuharibu mipango yetu, lazima nile naye sahani moja, na kamdomo ndo kamemponza. Hivyo basi alichokitafuta amekipata.
Baba anaenda wapi?
Alafa mwanangu, hata kama kusoma uwezi, hata picha kujua kwamba huyu labda mnyama ni ngamia, sokwe au pundamilia au tembo. Mwanangu, saizi naelekea shambani, kwa maana kwa zile mvua zilizonyesha zote kuna majani mengi sana shambani, kwa hiyo nahitaji kwenda kupalilia kidogo.
Naomba kwa siku ya leo usiende huko shamba.
Nisiende shambani mwanangu? Una maana gani kusema hivyo nisiende shambani? Hali ya kuwa unajua kabisa tunaishi hapa nyumbani kwa ajili ya shamba, na wewe unasoma uko shuleni kwa ajili ya shamba. Sasa nisipoenda shambani mwanangu, nafikiri utasoma kweli wewe? Au sisi tutakula nini hapa nyumbani? Lazima niende shambani nilime, nipate mazao niuze, ili mradi na sisi tuishi.
Mimi kwa naomba kwa siku ya leo usiende hata shamba, utaenda hata kesho.
Alafa, kesho tena? Una maana gani kuzungumza maneno yote? Na mbona hutaki mimi niende shambani? Kuna nini?
Leo Ijumaa na kesho Jumamosi hatuendi shule, tutaenda hata kesho wote.
Eh? Ina maana kumbe leo ni Ijumaa? Ila ni vizuri sana mwanangu, kwa kuwa umenikumbusha kitu. Nilikuwa sijatambua kama leo ni siku ya Ijumaa. Itanibidi nisiende shambani. Na kwa kuwa umenikumbusha, umesema kesho Jumamosi na tutaenda wote shambani, basi itakuwa vizuri kuongozana mwanangu. Acha basi nirudi nijiandae kwa ajili ya swala la Ijumaa.
Mzee ndo unatoka?
Ndo natoka mke wangu, lakini kwa sasa nimegaili, maana nilikuwa sijatambua kwamba leo ni Ijumaa. Itanibidi nibaki tu nyumbani kwa ajili ya swala ya saa 7.
Haya, ngoja mimi nimpeleke shule. Twende shule.
Hivi kwa nini kila jambo nalolipanga nashindwa kufanikiwa? Na ile chai kweli hawajanywa au sumu tu haifanyi kazi, imeisha muda wake. Alafu mi najua tu zumuni la kaka kuzimiliki zile mali, maana kaka wa kwanza hajaacha mtoto wala kijukuu.
Anazing'ang'ania yeye tu ili ampe yule mtoto wake wa kike. Sasa angeniachia tu mimi ambaye sina chochote kile. Nipo nipo tu. Ila nishajua. Kama nimemkosa kwa upanga, acha nimpate kwa manati. Nimlenge tu kwa mbali, huenda nitafanikiwa. Na niangalie tu upande wa pili, huenda nitafanikisha jambo langu. Maana ile kwanza nimeshindikana, hapa kwa waganga inaruhusiwa tu kwenda. Bandu bandu tu, ubaya ubaya. Kama kalianzisha la kushoto, mimi nalimaliza la kulia. Kikubwa tu nikalifuatilia ile jambo langu.
Mtoto nini huyu? Mjomba. Shida nini? Kapata na nini?
Tulikuwa kibaroni kwetu kule, tulikuwa tunazungumza vizuri, ila baada ya muda hali yake ikabadilika ghafla, akaanza kukohoa, si shida nini? Kama kumleta nyumbani hapa.
Mjomba, shida nini mjomba? Mjomba.
Basi mimi acha niwache baadaye kidogo.
Asa. Mjomba. Mjomba, kuna shida gani mjomba? Mjomba. Mjomba. Kuna shida gani mjomba?
Halafa. Halafa.
Wewe sufuria?
Ndiyo mimi Halafa.
Kuna swali nahitaji kukuuliza.
Uliza tu, nitakujibu bila shaka.
Kuna ndoto nimeiota babangu akiwa anamezwa na nyoka. Nahitaji kujua ni ya ukweli.
Kila unachokiota Halafa kina ukweli ndani yake.
Ina maana babangu atakufa?
Hapana, ila wewe ndio mkombozi wake. Kwa kuwa ulichokiota kina ukweli ndani yake, basi wewe ndio utakayeweza kumsaidia baba yako ili asiweze kufa. Na ili uweze kumsaidia baba yako, inabidi uwe karibu na mimi. Kama nilivyokuambia awali, Halafa, nahitaji unisaidie, maana kuna majini wabaya wanahitaji kunichukua.
Ni majini gani ambayo yanakufuatilia?
Kuna majini walikuja kunichukua mahali, na kuna sehemu wanahitaji kunipeleka, na huko wanaponipeleka si pazuri kwa upande wangu, nahisi nitateseka sana. Hivyo nahitaji unisaidie, unifiche ili hao majini wasiweze kuniona.
Nitawezaje kukuficha?
Angalia mbele.
Unataka kuondoka?
Kuna jambo la muhimu naenda kulifuatilia. Kwa niache niende mke wangu.
Sasa unaenda wapi?
Kuna sehemu naelekea na nitarudi usiku sana. Kwa hiyo hata chakula usiniwekee maana nitachelewa.
Kwa hiyo iko chakula unaenda kula wapi?
Hivi naota au mimi simemuona mtu anakatiza hapa? Afu mtu mwenyewe anaonekana si wa kawaida. Yaani kwa vile alivyovaa, binadamu gani anaweza kuvaa vile? Sasa amepotelea wapi? Au wenge tu? Takuwa wenge tu.
Shoga yangu umerudi hata kuniambia. Dada mbaya wewe.
Amna shoga yangu, nilikuwa nimerudi siku mbili tatu hizi kwao, nikawa nasema nitakuja tu kwako, ila nina matatizo.
Tatizo gani?
Yaani mume wangu nakwambia toka nimerudi nakwambia hana furaha kabisa, yani nashindwa kumuelewa, sijui ana mwanamke mwingine huko, yani sielewi.
Pole sana shoga yangu. Ila huwezi jua, labda kipindi vitatu viondoka hivi, labda kwa kuna shida imetokea ndio maana inampa stress. Huwezi jua, natakiwa ukae naye chini, umuulize au ufanye uchunguzi mwenyewe kipi ambacho kinamfanya awe hivyo.
Yaani mimi hata sielewi, ananichanganya tu kichwani. Yaani kila siku yani ni mkali, hata ukijaribu kumsemesha yani ni mkali. Yaani hata sielewi.
Pole sana shoga yangu.
Asante.
Hata mwenyewe vile vile na matatizo.
Matatizo gani tena?
Mjomba wangu. Mjomba wangu anaumwa. Yaani anaumwa, aongei, sauti haitoki. Sijui hata shida nini? Nini kimempata? Hapa nilipo hapa naenda kwa mganga kutafuta suluhisho.
Basi sawa. Mimi nilikuwa naenda hivi kwa shemeji yangu. Kwa hiyo mimi nafikiri tutazungumza baadaye, nitakuja huko kwako.
Ah, sawa, haina shida.
Haya mwaya.
Ah, baadaye.
Haya mwanangu, mimi na baba yako tunatoka. Kuna sehemu tunaenda. Hivyo ninachokuomba, usiondoke hapa nyumbani. Kuwa makini na nyumbani. Usiende kucheza huko. Subiri mpaka turudi.
Umesikia mama?
Alafa mwanangu, si tunatoka mimi na mamako eh? Na kuna sehemu tunaelekea. Kwa hiyo hautakiwi kwenda sehemu yoyote. Itabidi ubaki hapa hapa nyumbani mpaka sisi tutakaporudi. Umesikia? Na nikuletee zawadi gani?
Pipi na biskuti.
Haya basi usijali mwanangu, nitakuletea hiyo pipi na biskuti eh? Haya, ubaki salama mwanangu eh?
Haya, bye.
Shemeji. Samahani shemeji, nilikuwa na shida, naomba nizungumze na wewe.
Samahani shemeji, kwa maana kwa sasa tulikuwa tunatoka na kuna sehemu tunaelekea kidogo, ila kama hutojali, baada ya kutoka huko nitapitia kwako.
Basi sawa, hamna shida. Mi naomba niende jamani.
Haya, karibu.
Haya, asante.
Karibu kijana wangu, karibu na kusikiliza.
Mganga, mimi na shida. Shida yangu ni kakaangu, maana ana nia nzuri kabisa na mimi na anataka kunidhulumu mali ambazo mali hizo ni za kaka wa kwanza, ambaye kaka wa kwanza alifariki hajaacha mtoto wala kitukuu, na naona kakaangu kama anataka kunizunguka vile. Kwa hiyo nahitaji ufanye kitu mganga.
Wewe unataka tumuue, tumweke msukule, akojoe ovyo, awe chizi, unataka iweje yani? Wewe sema.
Sasa daktari mganga, hapo kwenye kumuua hapo ndo pazuri. Mi bwana nataka tumuue, na ikiwezekana ufanye hata ule mke wake ni mmiliki, ili mali zote ziwe za kwangu, ziwe za kaka wa kwanza hata kaka wa pili pia. Kwa hiyo naomba ufanye kitu mganga.
Unalitaka lishangaze kijana. Nakupa dawa, nakupa dawa. Shika kijana. Mbona hiyo dawa kazungusha nyumbani kwake kote anapokaa, nyumba nzima, hakikisha kazungusha hiyo dawa. Usicheze, usidharau.
Kwa hiyo mganga, inamaanisha hii dawa inafanya kazi kabisa. Maana nijaribu kuweka hata sumu kwenye chai nao hajafa. Na ile sumu inaua samaki, inaua simba na inaua kila aina ya mdudu hapa duniani.
Au samaki itakuwa habari ni Bagamoyo. Na dawa ya simba hiyo itakuwa simba modeoji anaocheza na Azam. Hiyo kiboko. Harmonize alitaka lenji, alikuja hapa nikampa. Nenda kijana wangu, utakuja kunipa majibu.
Mlijifanya wajanja sana na mkajifanya mnajua mbele na mkataka kutuzulumu sufuria. Sasa usiponisikiza kwa makini na kufanya hiki ambacho nachokueleza, basi dada yako hautoweza kumuona tena katika maisha yako. Na ili uweze kumuona dada yako, basi itabidi utimize hili agizo.
Katika hii dunia, na wewe ndio utakayefanya hiyo kazi ya kuleta hiyo sufuria. Sasa itabidi ulete hiyo sufuria kwa haraka sana, na ndipo utakapoweza kumpata dadako, na kadri utakapozidi kuchelewa, basi na sisi tutahakikisha tunamteketeza dadako. Fanya hivyo haraka sana, uilete sufuria.
Odi. Wenyewe wenyewe. Bwana Jibuti. Ina maana rafiki yangu muda wote kipindi mimi napiga hodi, wewe ulikuwa unisikii kweli? Nilichokuja zaidi kukifuata hapa ni kuja kukwambia kuwa baba kaniagiza. Je, vipi lile shamba kule? Umeshalimaliza au la? Alafu chingine kabisa, baba kaniahidi kuwa na kaniambia nije kukwambia ili mradi nikujulishe, maana yeye ametoka na kwenda kwenye vikao vyake huko mjini. Bwana Kibuti, embo acha kuact maisha bwana. Embo kuwa serious na maisha yako. Ina maana umekuwa bubu? Yaani uongei? Bwana Kibuti, mbona kama ni mzaa mmoja hapo?
Kaka, samani. Samani, nilikuwa naulizia kwa mganga. Maanake nimeelekezwa kwamba hii njia naweza kufika kwa mganga. Kaka. Kaka, samani, mimi na shida. Nilikuwa naulizia njia ya kuelekea kwa mganga. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie kunielekeza. Kaka.
Mke wangu, hiyo unaliona mbele yako ndio hilo shamba la marehemu kaka ambaye linatuletea ugomvi kati ya mimi na mdogo wangu Kunzenza, na limeanzia kule tulipotoka kule mpaka huku mwisho unapoona kote Ni eneo la marehemu kaka, na hili eneo ndio lilikuwa lina utata serikalini, lakini ya kesi na nimeweza kushinda. Kwa hiyo mpaka sasa ili shamba liko chini yangu, hati zote, na kuhusiana na ile nyumba ya kule pia yote iko chini yangu. Na lakini kuna
Pole sana mume wangu kwa anakukuta. Ni kawaida changamoto kwenye maisha. Pia kuna misemo wazazi wetu walikuwa wanatuambia kwamba kuwa uyaone sio magorofa, ndo haya tunayoyaona. Pia ukubwa ni jalala. Ko mimi naamini kila kitu kitakaa sawa tu. Naamini wewe ni jasiri na naamini hivi vikwazo vyote utavipita.
Na kuhusu shemeji Kunzenza, nashangaa sana kwa nini mnagombania hizo mali. Hivi watu wakiona huko nje mnagombania hizo mali watachukuliaje? Maana si kitambo tangu shemeji afariki, na watu wanavyowaona mnagombania hizo mali wanajua kabisa fika nyie ndo mmemuua kaka yenu ili mlisi mali zake. Kwa hiyo mume wangu, mimi nakuaminia katika uamuzi wako, maana wewe ndo mwenye uamuzi. Uuze hizo mali mgawane au ubaki nazo. Sina shaka na wewe. Naomba tu ufuate moyo wako unavyokuambia.
Kwa hakika Mwenyezi Mungu amenipa zawadi. Hakika nimepata mwanamke ambaye mwanamke bora sana katika maisha yangu, na sio bora mke. Yaani wewe ni superwoman au ni strong woman, na unanigea moyo pale ninapokata tamaa. Pia na imani ipo siku hata hizi changamoto ninazopitia zote zitakwisha na kila kitu kitakuwa sawa, mke wangu. Hakika nimepata mama bora kwa mwanangu. Hem, tuelekee na huko.
Siwezi kumpoteza dada yangu kisa hilo sufuria, kwa maana dada yangu ndiye faraja yangu, dada yangu ndiye furaha yangu, na siwezi kuishi bila yeye. Hivyo basi lazima nifanye kitu ili niweze kulichukua hilo sufuria na niweze kumpata dada yangu. Haiwezekani, haiwezekani. Hivi yatakuwa ni macho yangu au dadangu atakuwa amenidanganya? Hapana, nilikuja kuhakikisha mwenyewe kuwa hili sufuria lipo ndani ya hii nyumba. Sasa inawezekana vipi leo nakuja hapa na silioni? Hapana, hapana kabisa. Au kutakuwa kuna kamchezo kaendelea juu yangu, ama ili sufuria litakuwa lina thamani kubwa sana, ndio maana dada yangu ananidanganya. Hapana, haiwezi kuwa hivyo, haiwezekani, haiwezekani.